Hai, habari zenu. Nashukuru tena muda na wakati huu wa kipekee Mwenyezi Mungu ameona unatufaa mimi na wewe tujibizane kwa kuangalia ukweli katika neno, sababu neno tuliona ni taa inayomulikia nyayo zetu. So kama hauna neno hauwezi tembea kwa mwanga, maana neno ni mwanga. So kabla tuingie katika topic yetu ya leo, wacha tushukuru Mungu. Mwenyezi Mungu ni asanti kwa kuwa wewe ni mwema na kweli kabisa utukufu na neema zako ndizo nyingi kwetu, kwa kuwa isipokuwa ni hivyo ulivyo na kutupenda na upendo uliotupenda nao mwanzo, Mungu wetu na Baba wetu, hatunge kuwepo vile tulivyo. Asanti kwa neema yako, asanti kwa nguvu zako, asanti Mwenyezi Mungu kwa utukufu huu Bwana umetufunika nao. Pokea sifa, pokea sifa. Wewe ni mwaminifu katikati ya muda na wakati huu tunaenda kujifunza neno lako. Mwenyezi Mungu, nena ndani yangu, nenea watoto wako, nena na watu wako. Bwana, tuelekeze kwa neno lako lililo la kweli. Tunatamani kukujua kupitia neno hili ulioliandika kupitia watumishi wako, nasi tunataka kuelewa sauti yako zaidi. Tufunike na utujaze na Roho wako Mtakatifu. Kristo mwalimu wetu, tunamwalika muda na wakati huu ili mafunzo yote yatokane na yeye. Katika jina la Yesu Kristo tunashukuru, amen. So karibu tena watu wa Mungu. Nafurahia sana kila wakati ninapowaona. Nafurahia sana kila wakati ninaposikia kuna watu tunaendelea kuchimba neno pamoja. Yani bila nyinyi injili haiwezi endelea. Tuko wote pamoja ili utukufu wa Mungu uendelee kuonekana na Mungu aendelee kujulikana yule wa kweli katika hii dunia yote. So karibuni tena na tena. Bwana Yesu na asifiwe, asifiwe, asifiwe. Amina. So tuendelee kwa neno letu siku ya leo ama topic yetu siku ya leo inaelezea mambo tunayoyajua na tunayopatana nayo kila wakati tunapoingia katika ibada zetu, na neno litatuongoza, neno litatuongoza. Kwa nini nisipende kutafsiri neno sana? Labda kuna mtu hapo anajiuliza. Wacha tutaelezewa kiukweli na neno kwa sababu gani? Karibu tena. Mwenyezi Mungu asema inuka uangae. Hiyo ndio message yetu siku ya leo. Hiyo ndio topic yetu siku ya leo. God Almighty said, arise and shine. Tuanzie hapo kwa kuelewa kwa nini Mungu anataka hivyo. Wacha tuingie katika Exodus. Exodus ama Kutoka 3:14. Anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Rudie tena. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyo waambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Huyu ni mtumishi wa Musa.
Musa mwenye alikuwa amesoma sana kutoka kwa Firauni pale alipolelewa, lakini ni baada ya kuvutwa masomo hayo yote, Mungu anataka kumtumia sasa kwa masomo yake mwenyewe ama kwa kuhitimu kutokana kwa Mungu, sio kwa yeye mwenyewe na yale masomo alifundishwa pale alipolelewa. Mungu anataka sasa kumtumia kwa masomo yake mwenyewe ama kwa mafundisho aliyekeza ndani atakayowekeza ndani ya Musa. Na ndio funzo letu siku ya leo inasema Mwenyezi Mungu asema inuka uangae. God Almighty said rise, arise and shine. Haya, tuendelee sasa kutoka hapo. Na ndio tumesikia, and God said to Moses, I am who I am. And he said, thus you shall say to the children of Israel, I am has sent me to you. A good message. Hiyo message ama hiyo habari Musa hafai kuiingilia, anafaa ifikishe vile ilivyo. Nasi katika neno tunapopata nafasi ya kuliongea hatufai kuibadilisha. Hatufai kuibadilisha. Tuendelee na kujua zaidi. Je, Mungu wa kweli yuko wapi katika kutafsiri neno au kwa neno halisi? Mungu wa kweli ako wapi ndani ya neno lake? Wacha tusikie katika kitabu ya Isaia. Mungu tunaweza mpata katika neno kwa kutumia njia gani? Sababu anaongea mwenyewe ndani ya neno. Naingia katika Isaia 28 mstari kuanzia hapo 7 tusikie. Lakini hawa nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo, wamemezwa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Hukosa katika maono, hujikwaa katika hukumu. But they also have erred through wine and through intoxicating drink are out of the way. The priest and the prophet have erred through intoxicating drink. They are swallowed up by wine. They are out of the way through intoxicating drink. They err in vision. They stumble in judgment. Hiyo ndio sababu napenda kutumia Kizungu na Kiswahili, maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. For all table are full of vomit and filth, no place in is clean. 9. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matiti? Huyu ni Mungu anauliza kupitia kinywa cha Isaia. Who will he teach knowledge and who will he make to understand the message? Those just weaned from milk, those just drawn from the breast. Swali, kwa maana ni amri juu ya amri. Aha, sasa hapa ndio ukweli. Tutajua neno vipi? Ama neno la Mungu limejificha kwa siri gani? Kwa amri, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Hiyo ndiyo sura ya kuelewa neno. Unasoma hapa kidogo, Unafunuliwa, enda hapo pengine usome, unaenda hapo pengine mpaka swali ama mpaka jibu ya kile ulikuwa unatamani kuelewa kinajitokelezea chenyewe. Yaani kinajitoa katika neno kwa ukweli. Ndio nilisema neno la Mungu ni kama music. Vile unasikiaga do re mi fa so ra ti do, unaenda na hizo notes mpaka unapata rhythm ya ule wimbo ulikuwa unataka kutunga, ama ule wimbo ulikuwa nao ulikuwa unataka kutengenezea rhythm. So tuendelee kutoka hapo. For precept must be upon precept, precept upon precept, line upon line, line upon line, here a little, there a little. Tumeelewa sasa. Neno kutafsiriwa kwake kunaweza leta changamoto ndani, kunaweza chemka huko ndani. Ndio sababu siku hizi so je, Mungu wa kweli yuko wapi katika kutafsiri neno au kwa neno halisi? Tumesikia ni neno hapa kidogo, hapa kidogo, hapa kidogo, mpaka jibu linapatikana. Tuendelee. Siku hizi kama huwezi tafsiri neno, wewe hujui kuhubiri. Hiyo ni kweli. Ukipewa madhabahuni pale uhubiri, ukose kusoma neno na ulitafsiri, uelekeze watu kwa neno hadi kwa neno lingine, wewe hujui kuhubiri. Lakini je, huu ni ukweli? Kitu haujui kuhubiri kitu. Lakini je, huu ni kweli? Huu ni kweli? Wacha tusikie katika kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri. Mhubiri 7, 10, 27. Mhubiri 7:27. Anauliza nini? Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona haya kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla. Narudia tena. Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona haya kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla. Here is what I have found, say the preacher, adding one thing to the other to find out the reason. That is the preacher. Hiyo ni kitabu ya Ecclesiastes 7:27. Mungu habadiliki katika neno lake. Mwanadamu anaweza kulitafsiri neno, lakini neno liko vile vile, halibadiliki. Penda kujisomea neno mwenyewe. Mungu mwenyewe yeye habadiliki kamwe, hajawahi badilika. Kwa nini? Kwa sababu naweza kuja na neno na nihubiri kulingana na kile ninataka kuambia, na kweli mkubali, lakini sijabadilisha neno. Kile kilikuwa kinatakikana pale ukielewe, haujakipata, kwa sababu nimekuja nipeane mambo yangu kupitia neno. Hiyo ndio si vizuri kulitafsiri sana. Wacha ulisome vile ilivyo. Na ndio sababu watoto wa Mungu nawahimiza kila saa, nunua Biblia ujisomee wewe, ili Mungu anene na wewe kupitia hilo neno. Na kama utahubiriwa, enda uhakikishe huu ndio ujumbe nimeupata kwa yule mtumishi wa Mungu kutokana na neno ama Biblia yako. So vile naweza sema Mungu habadiliki katika neno, lakini mwanadamu anaweza kutafsiri neno, lakini neno liko vile vile, halitabadilika. Sauti ya Mungu huwezi ibadilika, hauwezi ibadilisha. Ilikuweko kabla ya hii dunia na itaishi milele Na milele kama yeye vile aishivyo, halibadiliki. Wewe penda kujisomea neno mwenyewe. Hapo ndipo tutakoma. Tuangalie katika Hebrews, Wahibrania, Hebrews, Wahibrania. Tuangalie katika kitabu ya Wahibrania 4, Wahibrania 4:12, 16. Wahibrania 4:12 hadi 16. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatabua mawazo ya makusudi ya moyo. 13. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na kuyasike sana maungamo yetu, na tuyasike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti chake, kiti cha neema kwa ujasiri. Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Hallelujah. Let us therefore come bold to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Hallelujah. Mungu atusaidie sana wakati tunapoendelea kuelewa neno lake kwa kabisa kutokana na ukweli ulioandikwa na watumishi wake hapo mwanzo. So tushukuru kwa pamoja. Mungu wetu na Baba wetu, ni asanti kwa wema na fadhili zako, kama vile neema yako iko juu yetu kila wakati. Tunahitaji kukaribia kiti chako kwa ujasiri ili tufunzwe na tuelewe zaidi matakwa yako mbele ndani yetu. Tuongoze, tusaidie, maana tunaweza kosa ujasiri ndani yetu, lakini Mungu wewe ndiye unatuwezesha kwa kila hali na kwa kila jambo. Mungu, tupe ufunuo zaidi wa kukuelewa ndani ya neno lako na ukweli unaotokana na neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Asanti kwa wale wanaojitahidi kutafuta uso wako, wape nguvu na uwaelekeze, kwa sababu Mungu wewe ni wa maana na unastahili. Pokea sifa na utukufu. Amen, amen, amen. Haleluya. Mwenyezi Mungu asema inuka uangae. Haleluya. God bless you so much. Kwaheri, subscribe Share, comment and like. May God bless you so much.